Mtazamaji, ikiwa imesalia takriban miezi 4 kabla ya uchaguzi mkuu kuandaliwa, eneo la pwani ya Kenya linazidi kuchacha kisiasa, huku kiongozi wa ODM Raila Odinga akionekana kumtifulia kivumbi naibu wa rais William Ruto. Haya ni kwa mujibu wa utafiti wa hivi karibuni uliofanywa na kampuni ya kura ya maoni ya Infotrak. Andrew Juma na taarifa hiyo.
Siasa za ukanda wa pwani ya nchi zinazidi kuchacha huku vigogo wa kisiasa wakitifuliana kivumbi katika umaarufu wa kisiasa. Kulingana na utafiti wa shirika la Infotrak uliofanywa kati ya Machi 9 na Machi 12, kinara wa ODM Raila Odinga anapigwa upato zaidi kumrithi Rais Uhuru Kenyatta katika uchaguzi ujao.
In Mombasa today, if elections were held on the 9th to 12th, the most popular aspirant would be Raila Odinga at 52%.
Odinga yuko mbele ya Ruto kwa asilimia 46, Ruto akiwa na asilimia 24, huku vyama vya Jubilee, Wiper, PA, ANC na KANU vikifunga orodha hiyo mtawalia. Katika umaarufu wa mirengo, mrengo wa Azimio la Umoja umeulemea ule wa Kenya Kwanza kwa asilimia 51 dhidi ya 23 na asilimia 3 ya mrengo wa One Kenya Alliance. Katika kiti cha useneta, Mohamed Faki yuko kidedea kwa asilimia 21 akifuatwa na Hamisi Maguya na Hashman Mwidau kwa asilimia 5 na 2 mtawalia.
Moving on the senatorial post.
Na katika wadhifa wa uwakilishi wa kike, Aisha Mohamed anatifua kivumbi kwa asilimia 38, Zamzam Mohamed akimeza kiti hicho kwa asilimia 23, naye Fatima Bakari akiwa na asilimia 13. Kulingana na utafiti huo, ukosefu wa ajira ndilo tatizo sugu katika pwani ya Kenya, huku dhiki ya kupokea matibabu pia ikihangaisha eneo hilo. Nikiripotia runinga ya TV47, mimi ni Andrew Juma.